Kawaida ratiba yetu ya hadhara hii huanzishwa na usomaji wa Qur'an. Sheikh Abdallah Rajab amesoma hapa jana na juzi, mlishuhudia. Leo pia ninamleta kutufungulia gurudumu letu la usemaji katika siku ya leo kwa kusoma Qur'ani tukufu. Karibu katika jukwaa hili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Rasuluhu nabiyul karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida, atahiyatu al-mubarakatu tayyiba, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ansha'a wa barra wa khalaqa al-ma'a wath-thara وأبدأ كل شيء وذرة وآتى موسى 9 آيات كما ذكر فرعون ومرعوه. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معايش. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش، فمن آمن به مأواه الجنة يعيش، والذين كفروا لهم من جهنم ميهاد ومن فوقهم غويش. وأن القيامة أن لكم تناوش، والعدم عن ذنوبه فانتاش لإيلاف قريش. أما بعد. In the name of Allah, most gracious, most merciful, the sustainer, the compassionate, a grateful Allah subhanahu wa ta'ala, because He is the one who created us. Allah subhanahu wa ta'ala created everything in this world, visible and invisible. And He is our creator. He is our sustainer, our maintainer, the compiler, the mighty God. And the more peace be upon to our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, the Prophet who overtouched seven sky without any transit made by humanity. For his glory, the earth got a light, and me too, alhamdulillah, for his glory could move from generation of Protestant to generation of Islam. Rabbi, ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ikhwat al-iman, ayuha almustami'un alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla fi ula na kumtakia rehma na aman Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninatakiwa nizungumzie kisa, hadithi au simulizi ya ndege aliyeitwa Hudhud, ndege mwenye mazingatio makubwa kwa mwanadamu, lakini liulil albab, kwa wale wenye akili, wenye uwezo wa kutafakar namna mambo yalivyo katika ulimwengu. Ndege anaitwa Hudhud amejizuilia umaarufu mkubwa katika Qur'an na vitabu vingine vya kale kulingana na historia iliyopita katika zama za Mfalme Suleiman bin Daud au Nabiyullahi Suleiman alayhi salam. Ndugu zangu, kwa nini tunataka tumzungumzie ndege huyu Hudhud? Lakini pia kuna nini tutaweza kujifunza kupitia ndege huyu? Tufahamu ya kuwa kwanza tunamzungumzia kwa sababu ameanza kumzungumzia mwenyewe Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu kaanza kumzungumzia ndege huyu kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an, na sisi tunayanukuu maelezo ya Mwenyezi Mungu yaliyoko ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, kuyaweka wazi bayana kwa watu tupate kuzingatia na kufahamu nini ambacho Mwenyezi Mungu alikusudia kuwafikishia waja wake kwa kuizungumzia hadithi au simulizi au kisa cha ndege aliyeitwa Hudhud. Ikhwata al-iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha Qur'an, anasema mwenyewe baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani ndicho kitabu kisichokuwa na mashaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura ya 18 Suratul Kahfi anasema katika maneno tangulizi, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye anzala ala abdihi alkitab, amekishusha kwa mja wake kitabu. Anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, hakukijalia upongo tenge, hakukijalia upungufu. Naam, kwa namna hiyo hiyo katika Qur'ani hii ambayo anaripoti Mwenyezi Mungu katika sura nyingine kwa kusema inna anzalnahu fi lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Hakika tumeishusha Qur'ani hii katika usiku wenye heshima, usiku ambao lailatul qadr khairun min alfi shahri, ni usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Sasa hii Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhana anapowaonya watu ambao imejaa maonyo na bishara, anapowakumbusha watu anawakumbusha kupitia maonyo ya moja kwa moja, anawakumbusha pia kupitia hadithi ya wale waliotangulia katika wanadamu, majini pamoja na ndege na wanyama. Sasa katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu amewataja watu, manabii na wasiokuwa manabii. Mwenyezi Mungu amewataja. Mwenyezi Mungu kawazungumzia manabii na visa vyao. Kwa mfano, Allah akamzungumzia Nabiullahi Ayub na mtihani wa maradhi, tupate kujifunza. Allah akamzungumzia Nabiullahi Ibrahim na tukio lake la masanamu, tupate kujifunza. Allah akamzungumzia Nabiullahi Yusuf na kisa chake cha chuki dhidi ya ndugu zake na ndugu zake, ili tupate kujifunza. Lakini Allah akawazungumzia watu wasiokuwa manabii katika Qur'an. Allah akamzungumzia Luqman ili tupate kujifunza. Allah akamzungumzia Khidri katika Suratul Kahfi, katika kisa cha Khidri au bali ya Ibn Malakani kama wanahistoria wanavyosema, katika safari yake ya Musa na Khidri, Allah akazungumzia ili tupate kujifunza. Lakini Allah akawazungumzia wanyama ndani ya Qur'an. Ipo sura ya pili, sura nzima Mwenyezi Mungu imeitwa sura ile Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu amemzungumzia ng'ombe, lakini tupate kujifunza, kwa maana kuna mazingatio makubwa katika kisa hiko cha ng'ombe. Na Allah akawazungumzia wana wa Israeli ili mradi pia tupate kujifunza. Lakini Allah akawazungumzia silicha wanyama, Allah akawazungumzia mpaka wadudu. Allah akamzungumzia nyuki, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta, na Mwenyezi Mungu akamuishia au akamfunulia nyuki ajitengenezee katika majabali nyumba. Allah akamzungumzia nyuki kwa sababu tuna mazingatio, tunaweza kujifunza kutoka kwake. Allah akawazungumzia wadudu kama mdudu chungu. Mwenyezi Mungu anasemaje alipozungumzia kisa cha Nabii Suleiman ibn Daudi na safari yake katika Qur'ani sura 27 kuanzia aya nambari 15, 16 na 17, ambapo anasema وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا آتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Katika kisa hiki Mwenyezi Mungu anaizungumzia safari ya Nabii Suleiman na yule mdudu chungu namlu, namna ambavyo alivyokuwa akiwanasihi wenzake. Kuna mazingatio, lakini kwa sababu sio kisa chetu kuzungumzia wala sio makusudio yetu kumzungumzia mdudu chungu, nyuki, ng'ombe, wala manabii wala waja wema waliotajwa ndani ya Qur'an. Lengo letu kwa dakika hizi chache tumzungumzie ndege aliyeitwa Hudhud. Ikhwatal iman, katika Suratun Naml, sura ya 27 katika mpangilio wa sura 114 ndani ya Qur'an.
Kuanzia aya nambari 15 Mwenyezi Mungu anaizungumzia hadithi ya Suleimani bin Daudi. Takunukulia baadhi ya aya chache kwa kupita, tukikimbilia katika kisa chenyewe tulichokikusudia. Katika aya nambari 15 pana maneno na nukuu. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, kwa hakika tumempatia Daudi na Suleimani elimu. Waqala alhamdulillah, Daudi akasema na Suleiman, tunamshukuru Mwenyezi Mungu alladhi faddalana ala kathiri min ibadihi almu'minin, ambaye ametufadhilisha kuliko waja wake waliokuwa wengi. Aya inayofuata anasema wa waritha Suleimana Dauda, na Suleimani alimrithi baba yake Daudi. Waqal, akasemaje Suleiman? Ya ayuha nnasu ullimna, enyi watu, hakika ya sisi tumefundishwa. Tumefundishwa nini? Ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa hata usemi wa ndege. Wewe unaona ndege wanaruka, ndege wanalia kwa sauti tofauti tofauti. Suleimani bin Daudi anasema wao wamefundishwa mantiqa at-tayri, lafdhi za ndege, misemo ya ndege, ndege wanavyoongea. Suleimani anafahamu wale ndege wanaongea kitu gani. Na hii ni wadhifa mkubwa Suleimani alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbele Mwenyezi Mungu anaizungumzia safari moja katika masiku Suleiman amelikusanya jeshi lake na kwenda mahala. Anasema wahushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal-ins والطير fahum yuzaun. Suleimani akalikusanya jeshi lake wanaomtumikia, ikiwa ni pamoja min aljinni wal insi, pamoja na majini na watu, wa tayr, na ndege wale, fahum yuzaun, wote hao majini na watu na ndege wanamtumikia Nabii Suleimani bin Daud. Suleiman alifanya safari yake moja katika masiku. Alipoifanya safari yake akafanya mambo yake mengi. Aliporejea katika safari yake, Suleiman akaanza kulikagua jeshi lake, katika jeshi la binadamu, majini pamoja na watu, jeshi la binadamu, majini pamoja na ndege. Alipokagua majeshi yote, sasa Mwenyezi Mungu anasema watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Akalichunguza kundi la ndege. Alipolichunguza kundi la ndege, faqal, Suleimani akasema ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin, vipi mimi katika macho yangu mbona simuoni ndege anaitwa Hudhud? Yuko wapi ndege huyo? Amekuwa miongoni mwa ndege wasioonekana au amekwenda ughaibuni mbali sana? Man huwa Hudhud? Hudhud alikuwa ni ndege katika ndege walikuwa wanamilikiwa na Nabii Suleiman bin Daud. Hudhud alikuwa ni kama mpelelezi aliyekuwa anafanya kazi kubwa. Suleimani akitaka kusafiri kwenda mahala, basi yule ndege hutangulia kwa kuangalia usalama wa mahala anapokwenda Suleiman, kuangalia maji kama yapo Suleimani anapokwenda katika safari yake. Je, uko Suleimani anapokwenda anaweza kukutana na maji, atapata maji ama maji hakuna? Basi analeta habari. Lakini kazi nyingine ya Hudhud ilikuwa ni kupeleleza maeneo ya hatari na maeneo yaliyoko salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia ushapu na Mwenyezi Mungu alimjalia uelewa na maarifa makubwa, na pengine maarifa aliyokuwa nayo ndege huyu Hudhud amewashinda binadamu wengi katika zama hizi. Akili ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia ndege huyu, miujiza ambayo Mwenyezi Mungu aliambatanisha na ndege huyu Hudhud, basi amewazidi binadamu wengi walioishi katika dunia hii, binadamu wengi waliomo katika zama hizi, kulingana na utambuzi ambao Mwenyezi Mungu aliweka katika fahamu za Hudhud. Kuna matukio kadhaa, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza tukayazungumzia kuweza kujifunza juu ya masala mbalimbali kuhusiana na Hudhud, lakini tunaanzia hapa. Suleiman alipolichunguza kundi lake na ndege, faqal, akasema mali la ara alhudhud am kana min alghaibin. Anawaambia watu, vipi mimi mbona simuoni ndege Hudhud, yuko wapi? Kwa nini hajahudhuria hapa? Suleiman bin Daud Baada ya kugundua Hudhud hajahudhuria, likawa ni kosa Hudhud amelifanya kwa kutokuwa hadhiri katika majlisi ya Suleimani bin Daud, kinyume kabla na wakati na bila ya Suleimani kufahamu amekwenda wapi Hudhud, amepotelea wapi Hudhud. Suleimani akakasirika. Alipokasirika Suleimani akasema Mungu ananukuu katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anaripoti, ananukuu maneno ya Suleimani, anasema la u'adhibannahu adhaban shadida la u'adhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin. Anasema la u'adhibannahu, nitamwadhibu Hudhud akija kwa kosa hili la kutohudhuria katika majlisi hii kwa wakati muwafaka, nitamwadhibu Hudhud, na nisipomwadhibu basi nitamchinja, ama nisipomchinja basi aje na hoja zilizokuwa wazi, zile hoja atakazokuja nazo zinishawishi mimi niweze kumsamehe Hudhud. Hapa tunajifunza jambo ndugu zangu, na hizi ndio faida kwa nini Allah amenukuu kisa hiki cha Hudhud. Miongoni mwa mambo tunajifunza ni juu ya wazazi namna wanavyoweza kuwasamehe watoto wao, ni juu ya viongozi namna wanaoweza kuwasamehe wale waliokosea. Kabla ya kujitetea, lazima unapotoa hukumu ya mtu aliyefanya kosa, lazima uwe na option tatu. Option ya kwanza kabisa, iahidi na kuiandaa adhabu stahiki unayohisi inamstahiki yule aliyekosa kulingana na kosa alilokuwa nalo. Lakini pia weka option ya pili, huenda lile kosa alilolikosea likawa si kwa kiwango ulivyodhamiria wewe. Kama utaweka ahadi ya adhabu moja, unaweza ukamuonea, pengine kakosea, lakini si kwa kiwango ambacho wewe unakifikiria. Ukiweka option ya pili, basi option ile inaweza kuja kumpunguzia kiwango cha adhabu. Na ndio maana Hudhud amepewa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ataadhibiwa, nafasi ya pili atachinjwa. Unaweza ukajiuliza kati ya kuchinjwa na kuadhibiwa ipi mbaya zaidi? Ukasema kuchinjwa ni mbaya kuliko kuadhibiwa, lakini kuadhibiwa kulikuwa mbaya kwa Hudhud kuliko kuchinjwa. Lakini weka option ya tatu, mpe nafasi yule ambaye atakayekuwa amekosea, mpe nafasi ya kujitetea. Huenda wewe umefikiri kuwa ni kosa amelitenda, lakini maskini ya Mungu, kumbe hakutenda kosa, lakini wewe umelitazama katika mfumo wa kosa. Na kama hujaweka option ya tatu, utamwadhibu bila ya yeye kujitetea. Tunapata hadithi katika visa, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa aenda shuleni, kila siku aenda shuleni akiwa amechelewa. Akifika mwalimu haulizi kwa nini umechelewa, anamwambia lala hapa, na mchapa bakora. Akimaliza amsikilize, anamwambia kakae. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, baada ya wiki moja kupita, siku hiyo mwanafunzi huyo aliwahi shuleni saa 12. Alipowahi saa 12, mwalimu akaamua kumsimamisha, kumtolea mfano wa watu waliowahi siku hiyo. Kisha akaulizwa, kwa nini leo mbona umewahi sana, nini kimekuhamasisha? Yule mtoto machozi akiwa anamtoka akasema, siku zote nilipokuwa nachelewa nilikuwa na mama yangu ni mgonjwa, ninamhudumia na kumuuguza kuhakikisha amekula, amekoga na amelala mahala pazuri, na chakula nimekwisha muandalia. Hicho kilikuwa kinanichelewesha, nachelewa kufika shuleni. Lakini baada ya wiki moja kupita, hivi ninavyozungumza, siku ya weekend ya jana na juzi, mama yangu amefariki. Baada ya kufariki sina wa kumuuguza nyumbani, ndio maana leo nimewahi shuleni. Mwalimu akajutia, alikuwa akimwadhibu mwanafunzi wake bure, kumbe alikuwa na mambo ya msingi ambayo hayakuwa na mbadala wake. Lakini angempa nafasi ya kujitetea, basi pengine angeliyafahamu haya na huenda mtoto yule angepata msaada zaidi, lakini kwa sababu ya nafasi hiyo haikuwepo. Katika kisa hiki, hatua ya kwanza tunajifunza, lazima uwe na nafasi, kumpa nafasi ya kujieleza na kujitetea yule ambaye aliyekosea, ili mradi, kwa sababu wewe si Mungu, bali wewe unahukumu kwa hisia zako, huenda analo jambo lilikuwa jema. Suleimani akaweka option tatu. Baada ya hapo haukupita muda mrefu, Mungu anasema famakatha ghaira baide, kwa mbali Hudhud akatokea. Hudhud alipokuja anafikwa na ndege wenzake. Ndege wanamwambia Hudhud, leo utakwenda kufanywa kitu kibaya na Suleiman. Akauliza, nitafanywa nini? Akaambiwa kwanza utaadhibiwa. Alipoambiwa utaadhibiwa, Hudhud akawa mnyonge sana, akawa mnyonge mno. Lakini Uliza, ni hilo tu ama kuna lingine? Wakamwambia amesema sipokuadhibu atakuchinja. Kidogo Hudhud akapumua. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu aliposikia hayo, kwa kuwa ana uhakika na kile alichokifanya, Hudhud akasimama imara, kisha akaondoka, anaelekea katika mahakama ya Suleimani bin Daudi, anaelekea kwa Suleiman aende akajitetee, kwa sababu kuchelewa kwake na kutokufika kwake katika majlisi ya Suleiman kuna sababu za kimsingi. Alipoondoka Hudhud, anaposogea kwa Suleiman, Hudhud akajiuliza, ninakwenda kwa Suleiman, huyu Suleimani amekasirika, ninaweza kufika akasahau hata maneno yake, kwa sababu yeye ni binadamu, akafanya anachokitaka bila kunipa nafasi ya kujitetea. Nitafanya kitu gani? Uwerevu Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia Hudhud, alikuwa na uwezo wa kumsoma bwana wake Suleiman, akamjua yupo katika emotion gani, na akajua madhaifu, na akajua amwendee namna gani, ampe nasaha. Hudhud akaamua kwenda na Suleiman akiwa ana maneno, anamwambia Suleiman, anasema tadhakkaru qufak تذكر وقوفك إذا وقفت أمام مالك الملوك، تذكر وقوفك إذا وقفت أمام مالك الملوك يا سليمان. Hebu ikumbuke siku wewe Suleiman utakaposimama ukasimamishwa amama malika almuluk, mbele ya mfalme wa wafalme. Suleimani, wewe ni mfalme, umekasirika kwa sababu mimi nimefanya makosa, bado sijajitetea kwako, lakini ikumbuke siku ambayo utakuja kusimamishwa amama malika almuluk, mbele ya mfalme wa wafalme, utatamani jitetee, punguza hasira zako, usije kasirikiwa na Mola wako. Hayo baada ya kuzungumza Suleiman akawa ameugusa moyo, baada ya kuzungumza Hudhud akawa ameugusa moyo wa Suleimani bin Daudi. Baada ya kugusa moyo wa Suleimani bin Daud, Suleimani akampa nafasi ya kujitetea, anamwambia haya, jitetee. Hudhud kasimama katika mahakama ya Suleiman, kasimama kizimbani. Suleimani anamsikiliza, bunge, mawaziri wa Suleimani bin Daud, viti 12,000 upande wa kulia ambao vinamilikiwa na askari 12,000 wa Suleimani bin Daudi, askari wa kibinadamu wakiongozwa na jemedari mkuu au waziri mkuu anajulikana kwa jina la Asif ibn Barkhiya. Upande wa kushoto viti 12,000 na mawaziri wenye viti vyao 12,000 katika upande wa majini wanaosimamiwa na Suleiman, ambao waziri wao mkuu alikuwa anamuita Ifrit. Huyo Ifrit katika majini alikuwa ni waziri mkuu katika upande wa majini katika vile viti 12,000 upande wa kushoto mwa Suleimani bin Daudi. Wakati huo wengine raia wa kawaida wako karibu naye Suleiman, wanamsikiliza Hudhud anajitetea namna gani kwa kosa alilolifanya, wakiwa wanataraji kushuhudia adhabu kali atakiadhibiwa Hudhud. Hudhud akaanza kujitetea, anasemaje? Ahattum bima lam tuhtu bihi. Suleimani, kwanza fahamu nimepewa kile ambacho wewe Suleimani hukupewa. Wajiituka min saba'in binaba'in yaqin, na hivi ninavyozungumza na wewe nimetoka katika nchi ya Sabai, tena nimekuja na habari zenye yaqini. Suleiman, ahattum bima lam tuhtu bi, nimepewa kile ambacho wewe hukupewa. Wajiituka min saba'in, na nimekuja kutoka katika mji wa Sabai, nchi ya Yemen, nimekuja tena binabai yaqin, na habari zenye yaqin. Suleimani anamsikiliza kwanza. Hudhud anasema ametoka katika nchi ya Sabai, tena habari alizokuja nazo ni habari zenye yaqini. Suleimani anamsikiliza, anamwambia haya, niambie, uko Sabai, umetoka katika hiyo nchi ya Sabai, hizo habari za ukweli ni habari gani? Hudhud anaendelea kusema, anasema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. Anamwambia kwanza, uko katika mji wa Sabai nimemkuta mwanamke ndiye anetawala. Kosa kisheria, mwanamke ndio final say, yeye ndio anawatawala watu, wanamume na akili zao, yeye anawatawala. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, mimi nimemkuta mwanamke anatawala. Anamwambia Suleiman, angalia maarifa aliyopewa Hudhud. Hudhud alikuwa akitambua wazi ya kuwa anastahiki kuwa kiongozi ni mwanamume na si mwanamke. Qur'ani katika karne ya 7 inasema arrijalu qawwamuna ala nisa, viongozi wanamume ndio viongozi juu ya wanawake. Lakini Hudhud ameona ajabu kufika mahala akakuta mwanamke ndio mtawala. Hudhud akaona ni jambo la ajabu mno, kwa sababu anajua kiongozi ni nani, kiongozi ni mwanamume. Hudhud anaendelea kumwambia Suleiman, sio hivyo peke yake, wajadtuha, tena nimemuona huyo mwanamke, wakaumaha, na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanalisujudia jua, hawamsujudii Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tizama, Hudhud anatambua anepaswa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu na wala sio binadamu, lakini amewakuta watu wa Sabai wanalisujudia jua. Wajadtuha, nimemkuta huyo mwanamke anetawala, malkia wa Sheba au malkia wa Sabai maarufu kama Malkia Bilqis, anasema nimemkuta akiwa analisujudia jua, tena hawamsujudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ni wanadamu wangapi leo wanaabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo ya ushirikina, kaannahum, kama vile hawafahamu ni nani anayestahiki kuabudiwa. Lakini Hudhud, tayr min tuyur, ndege katika ndege ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia wakawepo duniani, anafahamu anastahiki kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala si jua. Anamwambia Suleiman, nimekuta watu wa ajabu kule, yeye mwanamke pamoja na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, analisujudia jua, amsujudii Mwenyezi Mungu. Lakini Hudhud anaendelea kusema wazayyana lahumu shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabil fahum la yahtadun. Tena wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shaitani kawapambia vitendo vyao. Basi alipowapambia vitendo vyao, fasaddahum ani sabil, wakapotea kabisa na wasione njia iliyokuwa sawasawa. Fahum la yahtadun, na wale hawaongoki kwa sababu shetani kawapambia. Kama hujawaendea mwongozo, wale hawezi kuongoka. Hudhud anatambua kuna uwepo wa shaitani. Hudhud anatambua kuna uwepo wa Iblis. Hudhud anatambua kwamba shaitan huwapambia watu vitendo vyao vibovu, na kisha watu wale baada ya kuwapambia vitendo vyao vibovu, basi wao wakajiona wanatenda vizuri. Mwenyezi Mungu anasema, na kuna watu mayufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi. Tena ukiwaambia ninyi mnafanya uharibifu, wanasema nahnu muslim, sisi tunafanya sio ufisadi, hatufanyi ufisadi, bali sisi tunatengeneza. Kwa nini? Kwa sababu shaitani kawapambia mambo yao, wanajionekana kana kwamba wao wako sawa sawa. Hudhud alikuwa anatambua hivyo. That's why tunasema Hudhud ni ndege ambaye alikuwa amewazidi watu wengi sana maarifa. Watu wa zama hizi wamezidiwa maarifa na ndege Hudhud, na ndiyo kuna maana Mwenyezi Mungu akamtaja katika Qur'ani tupate mazingatio kutokana na yeye. Hudhud anaendelea anasema, alla yasjudu lillah, hawamsujudii Mwenyezi Mungu, alladhi yukhrijul khabaa fi samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayetoa vilivyofichikana katika mbingu na ardhi, wa ya'lam ma tukhfuna wa ma tu'linun, na anajua vile ambavyo mnavificha na vile mnavidhihirisha. Tizama, huyu ni ndege, sio binadamu. Amri ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu ilikuja juu ya majini na watu, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, hatukuumba wanadamu na majini kwa lengo lingine isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu. Lakini wanadamu wengi wamekengeuka, hawajui anastahili kuabudiwa ni nani, wamepotea katika njia. Lakini Hudhud, ndege ambaye amri ya ibada ya moja kwa moja haikuja kwake, imekuja kwa wanadamu, lakini yeye alikuwa akitambua Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatoa vilivyofichikana katika mbingu na ardhi. Mazao yanapoota anayaotesha Mwenyezi Mungu, na mvua inayonyesha inanyesha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tena wa ya'lam ma tukhfuna wa ma tu'linun, na Hudhud anatambua kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyofichikana katika nyoyo zetu na vile ambavyo tunavidhihirisha. Je, mimi na wewe tunayatambua hayo? Ni wanadamu wangapi wamezidiwa na ndege huyu Hudhud? That's why Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'an tupate kujifunza mimi na wewe. Ndugu zangu Waislamu, haya tunayosikia tunapaswa sana kuyazingatia. Hudhud anamaliza, anamwambia Allahu la ilaha illa huwa, Rabbul Arshil Karim. Tena Mwenyezi Mungu ndio huyo ambaye mwenye kiti cha enzi kitukufu. Kumbuka mwanzo mwa hadithi ya Hudhud anamsema malikamuona malkia tena, wala arshun adhim, ana kiti cha enzi, kiti cha kifalme. Lakini Hudhud baada ya anafahamu ya kuwa mwenye kiti cha enzi, ile kursiyu yenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho anayafunga maelezo kumwambia Suleiman, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Mwenyezi Mungu ndio yeye ambaye anamiliki hicho kiti cha enzi kilichokuwa kitukufu. Huyu ni Hudhud. Baada ya utetezi huu, Suleiman bin Daudi akamtizama Hudhud akamwambia, sawa sawa, umejitetea, lakini siwezi kukuamini moja kwa moja. Kwa nini siwezi kukuamini? Kwa sababu mtu anapokuwa amefanya kosa yuko tayari kutengeneza uongo ili mradi utetezi wake ukamilike. Anaweza hapa mtu akasema wallahi wabillahi watallahi, tena thumma wallahi, ninachosema ni kweli, lakini kumbe anachokisema ni uongo, kwa sababu anajua bila kuapa, bila kuhakikisha kwamba ni ukweli, basi hatoweza kusamehewa. Suleimani akahisi huenda Hudhud basi kaongopa, kama kaongopa tutampa mtihani. Na hapa mimi na wewe tunajifunza pia, hata anapokuja mtu na jambo lake, basi kwanza mpime kuthibitisha kwamba ni ukweli. Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema idha jaa, akikujieni mtu binaba infatabayanu, akikujieni na habari, hata kusadikisheni vipi hii habari ni ya kweli, ichunguzeni kwanza kabla ya kutoa hukumu. Wamekuja watu mbele ya Mtume, wanawake wanasema tumemwamini Allah na mtume wake. Mwenyezi Mungu anashusha amri kwa mtume, anamwambia wajaribuni, wapeni mitihani kwanza, wakishindwa mitihani hiyo basi wao si waumini, na wakifaulu katika mitihani hiyo basi wao ni waumini. Suleimani anamwambia Hudhud, sanandhuru asadakta am kunta min alkadhibin, tutatizama kama umesema kweli ama umekuwa katika waongo. Idhhab bikitabi hadhihi falqihi ilayhim, chukua barua yangu hii niliyoiandika ipeleke kwa huyo Malkia Balqisi wa Sheba, malkia wa Sabai. Falqihi ilayhim, itupe barua kwao. Thumma tawalla anhum, kisha ukae mbali nao. Fandhuru madha yarjiun, kisha uangalie watarejeshiana kitu gani, wataambiana nini. Hudhud akaichukua barua ya mfalme Suleimani bin Daudi. Alipoichukua barua ya mfalme Suleimani bin Daudi, akaenda nayo moja kwa moja mpaka kwa malkia wa Sheba, Sabai, Yemen ya sasa. Alipofika akaitupa barua kama alivyokuwa ameambiwa. Hiyo ni miongoni mwa kazi zake, mambo ya habari ilikuwa ndiyo mambo yake Hudhud. Akaipeleka barua akaitupa. Alipoitupa barua fatawalla anhum, akakaa mbali nao kama alivyoambiwa na Suleiman. Basi baada ya muda Hudhud akaanza kuwatizama, madha yarjiun, nini wanaambiana, watarejesheana majibu gani? Yule mwanamke akaichukua ile barua, kisha akawasogelea wale mawaziri wake, kisha akawaambia. Mwenyezi Mungu ananukuu maneno ya Malkia wa Saba, anasema قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Enyi mawaziri, inni ulqiya ilayya kitabun karim, hakika mimi nimeletewa barua hii, inaonekana kuwa ni barua tukufu. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Barua hii aliyoiandika na kuituma kwangu ni mtu anaitwa Suleiman, na ameanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Na barua yenyewe inasema alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, msinifanyie ujeuri, njooni aliyekuwa mmekwisha jisalimisha, njooni aliyekuwa mmekwisha kuwa Waislamu. Ya ayuha almalau, enyi viongozi wenzangu, aftuni fi amri, nipeni ushauri katika amri yangu hii, katika hili jambo. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, kwa sababu nimekuwa si mwenye kukata fisla ya jambo lolote mpaka muhudhurie. Qalu, wakamrejeshea majibu wakati Hudhud anatizama, wakamwambia nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, sisi ni watu wenye nguvu tena tuna jeshi lilokuwa kubwa. Wal amru ilaiki, na amri iko kwako, fandhuri madha ta'murin, angalia utatuamrisha nini na sisi tutafanya. Ukitaka tuondoke na jeshi tukapigana na Suleiman tutakwenda. Hudhud anawatizama Malkia Balqis akawaambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, kawaida ya wafalme wabovu, kawaida ya wafalme wabovu pale ambapo Wanapoenda katika kijiji chochote, afsaduha, huwa wanafanya ufisadi, wajalu aizatan ahliha adhilla, na huwafanya wale watukufu katika eneo lile kuwa ni madhalili. Wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo ambavyo huwa wanafanya. Wa nahnu mursilatun ilayhim bilhadiya, na sisi tutawatuma wajumbe waende kule kwa Suleiman, tena tutawapa zawadi, yani hongo, waende nayo. Wakifika nayo kule, fanandhuru madha yarji'u almursalun, tutaangalia nini wale wajumbe wataweza kurejesheana. Basi wakapewa zawadi, wakaondoka wajumbe kutoka Sheba, wanaelekea moja kwa moja katika ufalme wa Nabillahi Suleimani bin Daudi. Hudhud anaondoka kutoka Sabai, anakwenda moja kwa moja kwa mfalme Suleiman Filastini, anakwenda kumpa habari ya namna na habari na matukio yalivyo, namna ambavyo mfalme wa au Malkia Balqis alivyoandaa taratibu za kutoka watu kutoka Sabai kuja moja kwa moja mpaka pale Filastini kuja kwa Suleiman, na kisha akamwambia hakika Malkia Balqis ameandaa zawadi, na hiyo zawadi inatujia sisi huku, unakuja kuletewa wewe kwa sababu ya kushawishiwa. Kwa nini unashawishiwa? Unashawishiwa ili mradi uachane na hizi habari, na hichi ni kipimo. Hudhud anazitoa habari hizi, ndipo Suleimani bin Daudi akamwamini Hudhud kwa kile ambacho alichokuwa amekisema, lakini bado anasubiria wale wajumbe waweze kufika kutoka katika nchi ya Sabai. Ndugu zangu katika imani, kisa hiki cha Hudhud ni kisa kirefu sana. Lau kama tutayazungumzia maisha yote ya Hudhud, basi kwa hakika tutatumia muda mrefu sana bila kumaliza. Lakini mpaka kufikia hapa, Hudhud karudi Filastini. Wakati mwingine tutaangalia nini kiliendelea baada ya Hudhud kurejea katika mji wa Filastini na hatimaye Malkia Balqis kuwatuma wajumbe. Nini kiliendelea tutaangalia kwa wakati mwingine, lakini kuna haja ya kuyatizama matukio haya, mambo ambayo tunajifunza. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunajifunza kupitia akwali za Mfalme Suleiman, namna ambavyo alivyoweka option tatu juu ya mtuhumiwa wake aliyeamini kakosea, na wewe lazima ujenge mazingira ya kumsamehe aliyekukosea, la kama atakuwa na hoja zilizokuwa wazi umpe nafasi ya kujitetea, lakini adhabu yako igawanye mara mbili. That's why Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano huu mwenyewe akauweka katika Qur'an. Tunaambiwa katika moto wa Jahannam kuna milango mingi ya moto, lakini watu wataingia kwa madaraja tofauti tofauti. Akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wanafiki wataingia katika tabaka la chini la moto. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki wana madhara makubwa, wamewekewa sehemu yao adhabu inayowastahili. Lau Mwenyezi Mungu angeweka moto wa aina moja, watu wote wakosaji wote wakaingia katika moto wa aina moja, basi kuna wengine wangelikuwa wamedhulumiwa kwa sababu makosa yanatofautiana. Lakini watu wataingia motoni katika madaraja na ukali wa moto, tena kadiri ya madhambi waliokuwa wameyafanya. Na hata katika pepo pia watu wataingia peponi kwa kadiri ya mema waliokuwa wameyatenda. Ulikuwa umetenda mema Muislamu duniani. Kuna wale duniani walitekeleza amri peke yake duniani na kisha wakufanya madhambi. Watu hao watakwenda peponi kwa sababu wakufanya madhambi na walitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu ambao hawakufanya madhambi lakini pia walitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, lakini pia waliendeleza na kuongeza ibada za khairati mbalimbali, wakajibidisha katika ibada, wakafanya na mambo ya ziada. Watu hawa hawawezi kwenda kukaa katika daraja moja la pepo na wale watu wengine. Na kuna wengine hawakutenda kabisa madhambi, na kutenda madhambi yao ilikuwa ni machache mno, lakini walitenda mema, watakapoingia peponi ni tofauti na wale waliotenda madhambi kisha wakaomba msamaha wakasamehewa, wakawa wanatenda madhambi wanaomba msamaha wanasamehewa, ikafika wakati mema yao yakazidi kidogo kuliko maovu yao, wakaingizwa peponi na wao daraja lao la pepo ni namna nyingine. Hivyo hata katika msamaha na adhabu lazima uweze kuzitofautisha. Tunajifunza maisha ya Hudhud na namna imani aliyokuwa nayo Hudhud na utambuzi, namna anavyomtambua Mwenyezi Mungu, namna anavyomwamini Mwenyezi Mungu, namna anavyoweza kumtukuza na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Alafu kisha tujipime mimi na wewe, je, tupo katika wastani gani? Tujipime mimi na wewe, je, tunamwamini vipi Mwenyezi Mungu? Tunamkubali vipi Mwenyezi Mungu? Tunamwamini.
Na kumtakasa vipi Mwenyezi Mungu? Na je, tunatekeleza ibada? Hudhud amegundua katika nchi ya Saba kosa la kwanza mwanamke anatawala. Je, mimi na wewe tuna itikadi gani? Kosa la pili, kagundua kuna watu wanaabudia jua, anamwambia Suleimani anatakiwa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunamwabudu nani? Kagundua ya kwamba wakaonekana ya kwamba wao wanafanya mema. Je, mimi na wewe mabaya tunayafanya tunayafurahia ama la? Hudhud ameyatambua hayo mapema kabisa, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani akitaka kupitia hadithi yake mimi pamoja na wewe tuweze kujifunza masaili mbalimbali, ili mradi tusimame katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tusivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema katika Qur'an, watilka hududullah wa man yata'adda an hududillahi faqad dhalama nafsahu. Na hiyo ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaweka sheria na hiyo ndio mipaka yake. Basi wa man yata'adda an hududillah, na mwenye kuivuka mipaka Mwenyezi Mungu, faqad dhalama nafsahu, amedhulumu nafsi zake. Ndugu zangu katika imani, tunapoisoma Qur'an, tunaposikia visa na hadithi mbalimbali kupitia Qur'an, basi tujifunze. Tulipohadithiwa kisa cha Nabiullahi Yusuf alayhi salam, tuliwaona ndugu zake Yusuf wanavyojenga uadui, tuliona madhara ya uadui, madhara ya tamaa, madhara ya chuki, lakini tukayaona. Lakini tuliona faida ya subira kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Tumejifunza nini kupitia hadithi ya Yusufu? Tumejifunza nini kupitia hadithi ya wana wa Israeli? Tumejifunza nini kupitia hadithi ya nyuki? Tumejifunza nini kupitia hadithi ya mbu? Tumejifunza nini kupitia hadithi ya mdudu chungu? Tumejifunza nini kupitia kisa cha Nabiullahi Ayub? Tumejifunza nini kupitia kisa cha Nabiullahi Ibrahim? Tumejifunza nini kupitia visa vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na je, leo tunajifunza nini kupitia kisa cha ndege huyu anaitwa Hudhud? Nini ambacho tunajifunza? Ikhwatal iman, tubakie na hayo, tuyatafakari. Mwenyezi Mungu kwa kumalizia anawasifia watu wenye uwezo wa kutafakari, anawaita ni ulul albab, alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard ويقولون ربنا ما خلقت هذا باطلا subhanaka faqina adhaban nar. Basi watu wenye kutafakari juu ya uumbaji wa mbingu na ardhi, na wakisema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, umetakasika Mwenyezi Mungu tukinge sisi na adhabu ya moto. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا آتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل لنا قرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا إليك إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.